Leo hapa ndani ama zangu ama za Sara. Mimi na tunakuwa timu hizi. Sikiliza nikwambie, timu mbili, mimi na wewe. Alafu Sara timu ya kwake. Tunaingia tunamvaa. Haiwezekani yeye asimame na haribu maisha yangu. Sara si mtu mzuri.
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu. Mama mchungaji mdomo kama.
Georgina, Georgina, umeniacha masikitiko. Georgina, Georgina, hebu tangulia huku, njia hii huku, usinishike mimi, niko vizuri, usinishike mimi, sijalewa.
Twende. Tuweza kufika.
Au nisimame kwa mguu mmoja?
Unaona?
Ah, twende twende twende, ongoza mamtu.
Twende.
Kwanza katika vitu ambavyo namshukuru Mungu kunipa wewe. Kwa nini kunipa wewe? Sio yule nani yule mfanyakazi begi tatu, sio mfanyakazi wangu wa nyumbani yule mweusi utafikiri jagwa wa Katavi. Uza
Baby, ile takataka kabisa toa. Yaani toa kabisa. Unachelewa nini?
imeisha, imeisha.
Ah, tuondoke baby. Yaani ba mtu nakwambiaje, ukitoa ile takataka ukaniweka mimi pale, kila mtu anakupa hiyo respect. Unajua eh?
Laiti kama mapenzi yangekuwa yanauzwa na kupangwa kama mafungu mafungu sokoni, ningekuchagua kama fungu la nyanya.
Lakini ba mtu usionalewa kama hivi. Inatosha.
Kwa hiyo wewe usijali wala. Sasa huku ndio tunapoenda nyumbani, njia hiyo huko tangu yeye anakuja. Mungu we, unipe nini? Au gunia la chavi chavi muda wote nijiwasi nijiwasi nijiwasi. Oh, tano imejenga nchi kadu.
Ba mtu, twende.
Yeah. Sikiliza mpenzi wangu, naomba unijibu swali moja.
Kwa hiyo gonga mlango,
Nilikupenda
ingie ndani, wewe afungue mlango.
nikakupa nafasi ndani ya maisha yangu.
Karibu.
Kwamba tutadumu pamoja mpaka mwisho. Nilikuwa na kwenye shida na raha, nikakushika
Karibu dada.
ulipoanguka,
Mume wangu, nimezoea unaletwa na wanaume. Leo hii wanakuleta wanawake. Ni pombe gani hizi mume wangu? Na utaacha lini ili tuweze kujenga familia yetu iende vizuri?
moyo unaumia, machozi yananitoka bila kujizuia, nauliza kosa
Mamtu,
Ndio ba mtu.
hiyo ndio nilikuwa nakwambia.
Umemwona huyu? Ndio yule niliokuwa anakwambia nafukuza, unaingia wewe ndani.
Lakini mume wangu, nakuwa kama sikuelewi. Mwanamke tena ndani ya nyumba yetu?
Wewe usimtolee macho kama sukari imeshuka bei. Kuanzia leo huyu ndio Mother House. Niliondoka jana asubuhi, nimerudi asubuhi, nilipata mshahara nusu na robo ya mshahara anayo huyu, iliyobaki nga. Sasa basi, chukua hii nauli kwenu.
Chukua mama.
Shika bana, usiniangalie. Mamtu, fungua mlango, ingia ndani.
Lakini mume wangu, mimi na wewe tumefunga ndoa kanisani. Shahidi yetu Mungu, wazazi, washarika pia. Na pete tumevishana mume wangu.
Kama shida ni ndoa au kama shida ni pete, basi mimi kuanzia leo naoa mbele yako. Sawa? Ataidhinisha ndoa Mungu, shahidi moyo wangu, au shahidi wewe unayeangalia. Sawa? Mamtu,
Tuliahidiana mbele ya nyota za usiku kwamba tutadumu pamoja mpaka mwisho.
lete mkono. Kile si ndio hiki cha tuwape kama viongozi serikalini au wale wananyosha mkono juu. Mimi master na hapa mbele ya Mungu na mizimu na kuoa wewe mama mtu.
Asante. Asante.
Kwa mahali tuliyokubaliana. Sawa? Kwenu.
Wakati nilikupa moyo wangu
Fungua mlango tuingie ndani.
Mbona unaniacha bila sababu? Nilikupenda kwa
Si umegoma kuchukua vitu vyako eh? Sasa subiri hapo hapo.
nikakupa nafasi ndani ya maisha yangu
Naenda kutolea vitu vyako na kutupia nje. Pumbavu.
Pamoja mpaka mwisho. Nilikuwa nawe kwenye shida na raha, nikakushika mkono ulipoanguka, lakini leo umebadilika ghafla, umeniacha na maswali yasiyo na majibu. Kila nikikukumbuka moyo unaumia, machozi yananitoka bila kujizuia. Nauliza, kosa langu lilikuwa lipi? Mbona leo hunipi hata salamu? Mbona unaniacha bila sababu, wakati nilikupa moyo wangu wote? Mbona unaniacha bila sababu?
Wakati nilisimama nawe kwenye yote, umeniacha kwenye giza la mawazo, umeniacha na maumivu moyoni. Naomba uniambie kosa langu.
Dada.
Ah, kaka.
Habari ya uzima?
Salama, karibu.
Asante, ninamtukuza Mungu kwema lakini.
Kwema.
Mimi niliko huko chumbani bwana, ninasoma soma, nilikuwa ninajiweka tu sawa.
Nafurahi sana kuona hivyo.
Mbona umekaa peke yako una chati chati tu eh?
Ya, sina option nyingine. Ndio maana nimeona nikae mimi hapa kwa kakaangu. Sina hata pa kwenda.
Unajua dada, mimi nikogo nakufurahia sana.
Yeah.
Na siku kufurahia tu, nikogo ninakupenda sana. Mbingu zenyewe zinajua.
Kabisa.
Unajua nikifikiri katika tumbo la mamangu tumetoka watu wawili tu, mimi na wewe.
Yeah.
Kwa lugha nyingine mimi ni babako.
Haswa, hujakosea.
Na lugha nyingine wewe ni mamangu.
Unaona sasa hapo?
Ndio.
Kuna jambo kidogo nataka tuongee kama utojali.
Unajua dadangu mzuri, uwanja uko wazi wa kuniambia jambo lolote na kunishauri. Ndio maana pale mwanzo nikasema wewe ni sawa na mamangu, mimi ni sawa na babako.
Yeah.
Unapona kuna mahali pa kunishauri, uwanja uko wazi, unaweza kuniambia lolote.
Najua ni kaka yangu na mimi pia ni mdogo wako.
Ndio.
Si unajua sisi kwa mama yetu tumezaliwa wawili tu.
Ndio.
Sasa kuna vitu naviona kwako kama vile haviko sawa. Siku hizi ibadani hauendi, ibada ya asubuhi ushiriki pia na sisi. Yaani ni kama vile yani umebadilika. Yaani sielewi shida ni nini.
Mimi dadangu mzuri sijabadilika, mimi niko sawa. Na nielewa vizuri. Unajua nipo katika ndoa na hii ndoa ambayo niko nayo sitaki kumpoteza mke wangu kwa gharama yoyote ile. Alafu na neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali machoni pa Bwana. Sasa Sara ni kibali changu, kwa hiyo hivi vingine lazima nivishindilie, nivizike, Sara abaki.
Ya, ni kweli lakini unajua yani wewe umekuwa ni kama vile yani mwanamke ni kama vile amekuroga hivi. Samahani lakini yani inamaanisha kwamba yani mke wako mimi sio kama yani simwamini yani kuna vitu ambavyo unaviona haviko sawa. Ni kama vile kuna kitu amekufanyia.
Unajua dada, unachokisema kimwili niko sawa kama najisikia maumivu, ila dada, kimwili nasikia maumivu, ila kuna muda mwingine kama mimi mwenyewe sijielewi, kama natoka kama naingia.
Yaani
Unajua wewe ni mtu sahihi kwangu. Unajua dada, kuna saa nyingine unaongeaga kama pointi.
Yani mimi mwenyewe ninaomba, ni kila nikiomba yani naona kama vile kuna vitu havipo sawa. Sioni mimi mwelekeo wako, naona kama vile unaenda kupotea kaka. Ukipotea wewe na mimi nimepotea. Kumbuka wewe ndo nakutegemea kama babako.
Unajua dada, unachokisema ninahisi kabisa kama kina ukweli kabisa, kama kuna kitu hivi kinakuja hivi, kama ni yani, kama kweli mwenyewe ninajiona, alafu najiona tena kama natoka. Huyu mwanamke itakuwa mchawi eh?
Yeah.
Da, vitunguu hapa kuna vya 100 100, kuna vya 200 hivi huku.
Namba la 100 100 vitatu.
Vya 100 100 vitatu.
Tuchague vikubwa vikubwa basi.
Ah, usiwaze dadake, hapo umefika. Usiwaze. Vitatu kingine.
Tatu. Karoti bei gani?
Kingine. Karoti. Karoti ni 300 kwa 200. Hizi ndefu hapa hivi ni 300.
Tutarudi mkoani jamani.
Tutarudi mkoani hamna.
Tutarudi mkoani.
Unajua sasa hivi vitu vimepanda bei dadangu.
Nichagulie nzuri ya 300.
Ah, nzuri ya 300.
Moja.
Sawa sawa, haina shida hiyo hapo.
Haya. Na ndimu?
Ndimu. Ndimu hapa tunauza 100 100 dada. Ndimu 100 100, limao 200.
Ndimu nipatie hapa tayari.
Ehe. We malaya ndio nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Aya, ulimtuma nini wewe ndugu yako kuja kuniambia maneno kama unatembea na mume wangu, si ndio? Na nilipokuja nyumbani kwako siku nilikuuliza uliniambia nini? Ulisema nini wewe?
Sasa wewe si bingwa kutembea na waume za watu. Nimekuja mimi na wewe tujibizane kama mtu na mke mwenzie. Sasa nataka unijibu ulichokuwa umeenda kukituma kuongea kwa yule, ulienda kuongea kitu gani? Uliongea kitu gani? Naongea na wewe kama unisikie au ni dharau? Ni dharau au kitu gani? Sasa nimekuja mwenyewe mwenye mume wangu. Nataka uongee vile vile kama ulivyoongea. Na kama usipozungumza mimi na wewe leo sikuachi. Ni mguu wako mpaka nyumbani kwako. Yaani leo sikuachi hata nukta. Na utaniambia kwa nini ulienda kuongea yale maneno. Nataka useme ulichokiongea kwa ni kitu gani? Hivi kama wewe mimi naongea utani hapa mshenzi wewe.
Oh, sister vipi kwa langu?
Yeah. Huyu mwanamke ni mshirikina huyu. Mimi ndo nakwambia.
Unajua dada, kuna saa nyingine unaongeaga kama pointi. Sara ananiroga. Eh?
Yaani Sara anakuroga, tena anakuroga haswa.
Ananiroga. Sasa sikia. Leo hapa ndani ama zangu ama za Sara. Mimi na tunakuwa timu hizi. Sikiliza nikwambie, timu mbili, mimi na wewe. Alafu Sara timu ya kwake. Tunaingia tunamvaa. Haiwezekani yeye asimame na haribu maisha yangu. Sara si mtu mzuri. Huyu Sara huyu. Dada, leo ndo nimegundua kiasi gani dada unanipenda. Akija Sara mahali hapa, hatunyamazi, yani timu mbili timu mbili. Unajua?
Lakini kaka, sasa huwezi ukamwendea mtu hivyo. Yaani inabidi sasa tuombe tujue chimbuko ni liko wapi.
Sasa dada, hapo tunaomba nini? Tushajua huyu ni mchawi na maandiko matakatifu yanasema usiruhusu mwanamke mchawi aishi. Tunachunguza nini? Aya, mwisho wa siku amenimaliza kabisa, ameniua. Tunachunguza nini hapo sasa?
Ni sawa, lakini hatuwezi kumkurupukia tu kakangu.
Sasa dada, uko upande gani wewe?
Nakwambiaje wewe? Simama hapo. Nilishakwambia kwamba wewe unaleta utani na mimi wewe. Tumezoeana sana. Nisamehe. Ila nina shida na huyo mke wako. Huyo aliyoingia ndani.
Wewe hauko sawa. Na hii ndio sababu nasemaga wewe dada umerogwa. Wewe dada hauko sawa. Haiwezekani uniambie Sara anakuroga. Huyo Sara mtu mbaya. Tena nakwambia tumwanzishie timu mbili, unaanza kusema tumchunguze. Sasa mimi nakuelewa vipi? Alafu kitu kingine nimejua. Dada, wewe una matatizo na wewe umerogwa. Na ukitaka kujua umerogwa, umekuja kwa lugha ya upendo, lugha nzuri ambayo wanawake wengi wanaitumia. Wanajishusha, wananyenyekea, kumbe kuna kitu wanakitaka kwako. Sasa mimi nimeijua na umekuja kwa lugha nzuri kama ndoano, ili univue unitoe baharini, kwenye bahari ya mapenzi, nimwache Sara baharini, alafu wewe umenivua. Sasa cha kukwambia, akija Sara namwambia yote. Mimi kuachana na mke wangu ni no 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 no.
Kaka, yani hivi wewe kaka una nini yani? Yaani una nini? Yaani tulianza sawa tu, lakini ghafla umebadilika. Yaani wewe mwanamke sijui amekupa nini yani wewe?
Mimi nilichokuwa najua dada, ile ya kwanza ilikuwa ndoano. Yaani ulitaka
Hivi mimi nikutege wewe? Yaani mimi nikutege wewe?
Wewe unanitega. Wewe unanitega. Ila nimekwambia ukweli. Na akija mke wangu nasema.
Mwambie, lakini sasa yani wewe mke wako mimi simuogopi, sifanye yani wewe mke wako mimi naye bantu tu bantu na kanyagana naye. Hivi
Hivi wewe mbona sio mstaarabu? Yaani unatoka huko ulipotoka, unakuja nyumbani kwangu unaleta vurugu. Wewe unanipiga mimi na nyanya, wewe unanijua vizuri mimi.
Samahani, na ndio maana nilikuomba msamaha. Lakini mimi wala sina shida na wewe hapa. Nina shida na huyo mkeo. Huyo asiyeweza kutulia na ndoa yake, ana kazi ya kuhangaika na wanaume za watu. Ndio kilichonileta hapa kwako. Nimetoka kufukuzana na mke wako huko, nimekutana naye huko gengeni. Mke wako anatembea na mume wangu. Ndio kilichonileta hapa kwako.
Kwa nini kaa king'ang'anizi? Mimi si nishamwambia aondoke kwao, haya matatizo ya wapi? Mbona ananizalilisha lakini?
Sijui umrizishi mke wako mpaka ana kazi ya kuhangaika na wanaume za watu huko mtaani.
Unasemaje?
Ndio. Mwanamke wako ni malaya. Tena malaya anajulikana mtaa mzima hapa. Anatoka na mume wangu.
Na sio kama sijawahi kuzungumza naye, nilishamkanya mara ya kwanza, nilishamkanya mara ya pili, hii ni mara ya tatu. Sasa nimechoka na nikasema leo nimfuate kwa nyumbani kwake.
Wewe mpumbavu. Wewe mwanamke.
Yaani baba, sema na mke wako. Sijui mke wako, sijui ex, sema naye. Upo. Na huyo mwanaume naye sio mwanaume, ni mchungaji baba. Na sio huyu mmoja. Mke wako anajulikana mtaa mzima, yani wanamjua, wanamtambua huyu dada. Kwa hapa mtaani kwenu, kakuchafua kila mahali. Huyu sio mke. Mwanamke mbaya huyu. Hey. Sijui ulimwokotea wapi.
Alafu si nishakufukuza humu ndani. Umekuwa king'ang'anizi. Unanizalilisha sasa hivi. Unaamua kutembea na wanaume za watu huko mitaani. Wewe. Wewe.
Mimi huyu dada ananisingizia tu. Wala sijaifanya hicho kitu anachokisema.
Wewe hujatembea na mume wangu wewe. Umuiti dadi mchungaji wewe. Umuiti dadi wewe mchungaji. Malaya tu.
Lakini mume wangu.
Babe, come on please.
Oh. Wife huyo. Nakuja mke wangu, nakuja.
Kumbe umeachika. Mbona sina hizo taarifa mimi? Na ndio maana una kazi ya kuhangaika na wanaume za watu mitaani, kwa sababu kumbe ndoa yako imekushinda. Halafu na mbona hukunishirikisha mimi kama mama yako mchungaji kama umeletewa mke wa pili, ili nikeshe kwa ajili yako na kukuombea mshirika wetu. Hey! Maisha ya ndoa ni mazuri, pia ni matamu kama haya kwako. Yaani tena sasa hivi natakuwa niwe chonjo na mume wangu vibaya mno. Maana hapo ulipo hujulikani kama mjane, hujulikani kama umefiwa na mume, yaani upo upo, kama uko single hujulikani. Sasa wewe umebaki kama nani humu ndani? Hey! Naona ya kwangu alikuwa mazito, lakini haya ya kwako yamezidi. Naomba mazoea na mume wangu mwisho na mwanzo. Yaani hapa nimekuja kukwambia tena kwa mara nyingine. Inamaanisha mpaka ndoa yako imekushinda, ina maana utaanza kupalamia waume za watu. Sasa mimi nakuomba chonde chonde, kaa mbali na mume wangu. Halafu inaonekana unapenda vitu kama na ndio maana cha mume wako kiko ndani kinatafunwa kama hivi. Hebu toka hapo, nenda kashuhudia jinsi kitu cha mume wako kinavyotafunwa. Kashuhudia kinavyotafunwa na mke mwenzio anayejua kukitafuna vizuri.
Mchawi mkubwa wewe. Mtoto mdogo mchawi. Wewe nakuona tu unapokuja spidi. Nitakuonyesha, sijui unanielewa.
Kwa hiyo hii ndio salamu ya siku hizi huko ndani? Au shida ni mimi kupendwa na kaka yako? Au unataka kuolewa wewe?
Nyumba ya mchungaji imejaa kelele usiku. Kanisani tabasamu, nyumbani moto na vilio vikuu.
Mama mchungaji mdomo kama upanga wa chuma, akiamka asubuhi anaanza lawama bila huruma. Waumini wakija karibu, watakatifu wa Bwana, lakini ndani ya nyumba ni vita kila kona. Mchungaji anahubiri juu ya amani na upendo, lakini moyo wake umejaa majeraha na majonzi ya ndani mno.